Mambo vipi? Hope mko poa. Bado tunaendelea kuhariri short film yetu, lakini wakati nahariri short film kuna kitu kimenijia kwenye akili yangu na nikatamani ni share na nyie. Huwezi amini mimi katika miaka yote nilofanya production, kuanzia picha, video, sijui maharusi, sijui kitu gani, sikuwahi kupata likes 100 katika picha yoyote. Nimejaribu kabla sijafanya kitu nimejaribu kureview, kukumbuka. Sikuwahi kupata likes 100. Na actually hata akaunti zangu sina mimi akaunti ambayo ina followers hata 2,000. Mfano Instagram hata 500 hawajafika. Facebook of course na watu 4,800 sijui. Facebook ni rahisi kupata watu. Twitter hata 100 hawajafika. TikTok kuna likes kadha 2,000 sijui. Kwa hiyo sikuwahi kwenda viral kihivyo ambavyo watu wengine wanafanya, kwa mfano wapiga picha wenzangu. Lakini katika maisha yote kuna vitu nimeweza kuvifanya kwa hizi maisha kupiga picha na video. Kuna mafanikio makubwa sana nimeyapata kwa hivi. Nasema hiki kitu ili ku-encourage mtu ambaye anaanza biashara yoyote. Ima unauza sijui nini maandazi, sijui unafanyaje, sijui na yes. Usikubali followers au likes au nini vikuangushe. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa wateja wawili tu na wakakubadilishia maisha yako. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mteja mmoja na akakubadilishia maisha yako. Cha msingi ni kuwa consistency na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukishaweka duka lako mtandaoni, ndio hiyo ni njia umeiweka. Sasa inatakiwa ubaki kwenye ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie, upate wateja sahihi, ukutane na watu sahihi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii message ni kama kuencourage watu, endelea kufanya, endelea kufanya na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ipo siku na hao followers wako wawili utakuwa na maisha bora kuzidi watu ambao wana likes nyingi na vitu vingi. Hicho ndo nilichokuwa nataka kusema.